Wapenzi watazamaji, kuna vitu ambavyo hamwezi mkaelezwa, lakini niko hapa kuweza kuwaeleza. Tarehe 20 mwezi wa Oktoba mwaka 2025, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliamua kurudi upande wa Siaya, Kang'o Kajaramogi, Nyamira, katika kaburi ambalo Raila Odinga hayati aliweza kuzikwa. Kuna kitu ambacho aliweza kukifanya pale ambacho naomba tuweze kukiangalia tuone maana yake, kwa sababu hakuna mtu mwenye atakueleza hili. Uhuru yeye kama rais mstaafu alienda kwenye kaburi la Raila siku moja baada ya kuzikwa. Alipoweza kufika pale, aliamua kuteremsha kichwa chake hivi, akainamisha kichwa, akaomba, kisha akanyosha mkono wake hivi kuelekea kwa kaburi lake Raila Odinga.
In the name of the Father,
The Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kumbuka kwamba huyu ni rais mstaafu, ameamua kurudi upande wa Kang'o Kajaramogi. Hapo jana siku ya Jumapili tarehe 19 alikuwa kwenye mazishi yake Raila Odinga, hata akaweka maua. Tena Jumatatu ameamua kurudi. Yeye kama rais mstaafu, kiongozi wa taifa la Kenya, kurudi pale, kuna ujumbe ambao nina imani haujaweza kuambiwa. Video hii haifanani na ile video ya kwanza ambayo niliweza kuiunda. So nimefuatilia hiyo video vizuri yenye iliweza kuachiliwa kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kurudi upande wa Kang'o Kajaramogi, akiinamisha kichwa, akiomba, kisha akinyoosha mkono. Kuna ujumbe tunataka kuweza kuangalia, tufafanue kwa undani. Kwanza kabisa, ninakuomba uweze kuchukua sekunde 1, 2, 3, kapige subscription. Ukifanya hivyo utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Kumbuka kwamba tunalenga mwaka huu utakapokuwa unaisha tarehe 31 Disemba, angalau tuwe tumefika 200,000 subscribers. Oh yes, na nina imani tutafika pale, tuendelee kujenga kituo hichi chetu cha Kenyan Media. Number 1, mbona Uhuru Kenyatta aliweza kufanya hayo mambo matatu? Kuomba, Kuinamisha kichwa, kunyoosha mkono. Number 1. Unajua mpenzi mtazamaji, unaweza ukafikiri ni mchezo. Kumbuka kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni rais mstaafu. Ni ishara kwamba rais mstaafu anatambua familia ya Raila Odinga. Hapo jana alikuwa mazishi, hii leo tena akarudi. Number 1, hii ni ishara ya heshima. Akiomba, akiinamisha kichwa, akinyoosha mkono, ishara ya heshima. Kumbuka kwamba Raila Odinga alikuwa ni mtu ambaye anapenda amani. Nipe muda nikuelezee. Raila Odinga alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda amani. Angalia historia ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Kabla hajaweza kuungana, walikuwa kwenye siasa tofauti. 2007 Uhuru Kenyatta hakuunga Raila, akaunga Mwai Kibaki. 2013 wakang'ang'ania kiti cha urais. 2017 wakang'ang'ania kiti cha urais. Lakini Raila Odinga akaamua kuungana na Uhuru Kenyatta na taifa likasonga mbele, wakasogeza taifa letu la Kenya mbele. So Uhuru Kenyatta kurudi pale tena ni ishara ya heshima. Kurudi pale kisha akanyosha mkono, akainamisha kichwa na kuomba ni ishara ya heshima. Anakumbuka yale ambayo Uhuru Kenyatta, yani anakumbuka yale Odinga aliweza kuchangia katika taifa letu la Kenya. Mambo ni mengi ambayo Raila Odinga aliweza kuchangia. Hata hii freedom of speech ambayo tuko nayo hapa ni Raila Odinga. Hata haya mambo ya counties kuwepo ni mambo ya Odinga. Devolution ni mambo ya Odinga, ugatuzi. So Uhuru Kenyatta aliona ni vizuri afanye hayo mambo matatu katika kaburi la Raila Odinga siku moja baada ya kuzikwa, ishara ya heshima. Anamuheshimu Raila Odinga. Kwa sababu hebu niambie, ni viongozi wangapi ambao wamerudi huko tena? Hakuna. Kila mmoja alimaliza hafla yake akaondoka. Uhuru akaamua kurudi kwa sababu ya heshima, respect. Number 2, hayo mambo matatu ambayo Uhuru Kenyatta aliyafanya kwenye kaburi lake Raila Odinga. Moja, kuomba. Hivi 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 hivi, na kuinamisha kichwa kisha akanyosha mkono, ni ishara ya kuyakubali ama kuukubali urithi, tunu yake Raila Odinga. Is a sign of acknowledgement of Raila Odinga's legacy. By Uhuru Kenyatta visiting Raila Odinga's grave just one day after burial and doing those three things I've told you, it is a sign of honoring Raila Odinga's legacy. Mambo ni mengi ambayo Raila Odinga ameweza kuyaacha Wakenya wajivunie. Uhuru wa mazungumzo, ugatuzi. So Uhuru Kenyatta kurudi pale ni kukubali legacy, urithi, tunu ambayo Raila Odinga aliweza kuwaachia wananchi. Oh yes. Alirudi pale na kufanya hayo mambo matatu, ni ishara kwamba amemwambia baba, umeenda, lakini that legacy ambayo umeweza kuachia wananchi nimeweza kuikubali. Baba, nimeweza kuikubali. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Number 3, Uhuru Kenyatta kuonekana katika kaburi la Raila Odinga siku moja baada ya kuzikwa na kufanya hayo mambo matatu: kuomba, kuinamisha kichwa na kunyoosha mkono, ni ishara ya umoja. Anatuma ujumbe wa umoja, kuungana, unity and reconciliation. Uhuru Kenyatta anawaambia wananchi kwamba mnaweza kuwa mmekosana maybe na jirani yako au mmeweza kukosana na mtu juu ya kisiasa, lakini kumbuka lazima muweze kuungana au lazima muweze kusameana. Katika ulingo wa siasa wa Kenya, Uhuru Kenyatta kufanya hayo mambo matatu ni kuitikia kazi ambayo Raila Odinga aliweza kufanya. Uhuru Kenyatta kurudi pale na kuamua kufanya hayo mambo matatu ambayo media zingine haziwezi zikakuonyesha ni kuitikia yale ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuyafanya, yani yale ambayo Raila Odinga aliweza kuyafanya, kuniradhi. Na kuitikia huko aswa mambo ya unity. Unajua Raila Odinga alikuwa anataka taifa liweze kuungana, taifa liweze kupata amani, peace. Ishara kwamba Uhuru Kenyatta anaitikia umoja wa kuungana pamoja na amani ambayo Raila Odinga alikuwa anataka. So endapo maybe watu walikuwa wamekosana, watu wanaweza wakakosana, na heshima hii ambayo Uhuru Kenyatta alienda kuitoa katika kaburi lake Raila Odinga siku moja baada ya kuzikwa, inaweza ikaleta msisimuko katika ulingo wa kisiasa na watu wakasameana na hata jamii mbili zikasameana. Kwa nini? Angalia, kuna mgawanyiko ambao serikali ya Bwana Ruto imekuwa ikiuza Mlima Kenya na watu wa Luo Nyanza waweze kukosana. Ama hujaona watu wachache akina Opiyo Wandayi wamenunuliwa, akina Peter Kaluma wamenunuliwa, ili kuweza kusukuma ionekane kwamba watu wa Mlima na Luo Nyanza hawapendani. Lakini Uhuru Kenyatta kurudi pale siku moja baada ya maziko na kufanya hayo mambo matatu, kuomba, kunyoosha mkono na kuinamisha kichwa, kunaweza kukaunganisha hizi jamii mbili tena. Ishara kwamba Uhuru Kenyatta na jamii yake ya Mlima wanatambua jamii ya Nyanza na wanatambua familia ya Raila Odinga. Inaweza kuleta jamii hizi mbili pamoja. Kumbuka kwamba serikali hii inataka Mlima Kenya na Nyanza waweze kukosana, wasifanye kazi pamoja. Lakini Uhuru Kenyatta kufanya hayo inaashiria kwamba yuko tayari tena kuunganisha jamii ya Mlima na jamii ya Nyanza, kwa sababu anatambua jamii ya Raila na anatambua familia ya Raila. Mambo matatu: kuomba, kuinamisha kichwa, kunyoosha mkono, kumuonyesha respect, kukumbuka legacy ya Raila Odinga na kutuma ujumbe wa kisiasa kwamba tunakumbuka Raila, tunakumbuka mchango wake, tunakumbuka familia ya Raila, lazima tuweze kusameana, lazima tuweze kuungana.